Leo tunasoma hesabu za kutafuta mizingo, halafu niulize swali mtu akose analamba buyu. Aki leo lazima tule mabuyu, hesabu za mzingo na huyu mwalimu alivyokuwa na maswali magumu huyu. Yaani tukimdekeza huyu mwalimu tumekula chuma, hapa ni kumjibu hovyo hovyo tu. Alala, we jichanganye, upigwe mabuyu sasa hivi na utu uzima wako. Wekeni hayo masikio yenu msikilize swali, halafu mtu ashindwe kujibu. Swali ni hivi: mwalimu ana urefu sentimita 7, lakini komwe lake lina urefu sentimita 2.
No, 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 no.
Tafuta urefu wa yule kipala pale nyuma. Ala ala, haya we kipala umepalia moto, haya nenda kayazime sasa. Yaani wewe unaniponda badala ya kunipa ushauri. Unafikiri hapa mimi nikishindwa nitafanya nini sasa mshikaji wangu? Nisaidie tu mwanangu. Oya Mpemba, naomba lula kama unayo mwanangu. Ala, lula ya nini tena? Mimi mwenyewe swali sielewi, lanipa mawazo hapa. Sasa swali limeisha. Wewe kipala, naomba unijibie hilo swali. Mimi hapo kwa digrii yangu na diploma yangu ya mtaani ninavyoona, jibu hapo litakuwa ni 2.20 mara sita mara sita mara nne kwa njia yangu ya haraka haraka.
No, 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 no.
Umetumia njia gani? Mimi nimetumia njia ya nyumbani. Ala kipala, leo umeamunya hicho kipala, leo kitaota mvi. Leo utasema hizo digrii zako za mtaani, nani alikufundisha kwamba unatumia njia ya nyumbani kwenye mase? Leo lazima useme. Dokta, kwani hapa niko wapi? Hala, yani kipigo ulichopigwa hadi kumbukumbu umepoteza.